Siku nzuri, karibu sana uweze kufahamu zile habari ambazo zimeandikwa kwa siku ya leo, ikiwa ni kwenye gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Nitakusomea vichwa vya habari ambazo zimeandikwa hii leo kwenye magazeti haya mawili ambayo kimsingi yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni huwa zinatangazwa kwenye magazeti haya mawili. Lakini kama kawaida, kwanza ni kufahamishe msamiati wa leo ambapo ni neno ruba. Ruba maana yake ni wasiwasi au kuingiwa, ni hali ya wasiwasi au kuingiwa na hofu. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Nianze ukurasa wa mbele na nianze na gazeti la HabariLeo. Leo habari kubwa ni macho masikio bajeti kuu. Leo ndo habari kubwa imeandikwa na Tanzania yatoa mwenyekiti wa bodi, ofisa mkuu ufundi Airtel. Yatoa mwenyekiti wa bodi na ofisa mkuu ufundi Airtel. Lakini pia rais wa DRC Felix Tshisekedi kutua Dar na Kabudi ataja fursa mkutano wa SADC. Ni kwenye ukurasa wa mbele. Hayo ndio yamepamba hii leo gazeti la HabariLeo. Upande wa michezo, Stars kuikabili Misri leo, kutumia jezi mpya, Makonda aonya. Lakini pia kocha mpya Azam kuangalia vijana na TFF yavunja benchi Serengeti Boys. Ni kwenye ukurasa wa michezo. Hivyo ndio vichwa vya habari kwa siku ya leo. Upande wa gazeti la Daily News, habari kubwa bajeti mpya leo, wataalamu waomba bajeti hiyo ilenge watu wa hali ya chini. Ni kwenye ukurasa wa mbele habari kubwa hiyo leo gazeti la Daily News. Lakini pia Tanzania yapania kutumia mkutano wa SADC kunadi fursa za uwekezaji. Lakini pia Rais Magufuli ateua mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Airtel na Dr. Saqware achaguliwa kuwa makamu wa rais wa taasisi za kusimamia mamlaka za bima Afrika. Ni kwenye ukurasa wa mbele. Hayo ndio ambayo leo yamejiri kwenye ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Daily News. Upande wa michezo, Amunike ataja wakali 23 wa Stars kwa ajili ya AFCON. Lakini pia uzi mpya wa Taifa Stars wazinduliwa na meneja wa John Bocco akana mchezaji wake kusajiliwa na klabu ya Afrika Kusini. Ni kwenye ukurasa wa michezo hii leo gazeti la Daily News. Ukipata nakala yako basi utaweza kusoma kwa kina kabisa yale ambayo yameandikwa. Ni kwa ufupi sana hivyo vichwa vya habari kwenye magazeti yote mawili, Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Na kunakuwa na habari pia ambazo zipo kwa makala ambazo zinaandikwa na magazeti haya yote mawili, lakini pia habari katika picha nazo ni sehemu tu ya habari ambazo zinakuwepo kwenye magazeti haya yote mawili. Kama ambavyo nimekufahamisha hapo awali, haya magazeti huwa yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni huwa zinatangazwa kwenye magazeti haya yote mawili. Mimi ni Brown Jonas, asante na siku njema kwako.